Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Mwalimu Ibrahim Arao. Tuko katika channel ya Islamic Lectures. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo chini wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Pia usisahau kulike na comment na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina Islamic Lecture 24H bila kuacha nafasi. Tunapatikana Instagram, Facebook, YouTube pamoja na WhatsApp. Leo nina jambo zuri sana kuhusu Qur'ani. Sikiliza. Katika Qur'ani kuna hukumu inaitwa hukumu ya mim sakna. Katika elimu ya tajwid kuna hukumu ya mim sakna. Hii hukumu ya mim sakna sio ile hukumu ya nun sakna na tanwini tofauti. Hii ni nyingine inaitwa mim sakna. Hii mim sakna hii tukaiangalie, ina hukumu tatu: kuna ikhfa'u, idgham na idhhar. Lakini leo hii nataka tujifunze hukumu moja tu hapo ambayo ni nini? Idgham. Hukumu ya idgham katika mim sakna ipo vipi? Kwanza unatakiwa ukigundue, inatakiwa ianze mim sakna, yani neno linalokuja liwe la mim sakna, lile mim sakna, kisha herufi neno linalofuata liwe na lenye lina mim, lakini mimu hiyo ni mutaharrik, iwe na haraka. Itakuwa vipi? Utaichukua ile mim ya mwanzo ambayo ni sakna, tunaifanyia idgham, tunaiingiza katika nini? Katika mim ya pili ambayo ina haraka. Itapokutana hizo mim mbili inakuwa ni mushaddad, bihaithu yasiran, inakuwa ni ngai, inakuwa na shadda. Kwa hukumu yake hapo sasa, mim ya mwanzo tunaitia katika mim ya pili, tunaisoma kama hivi. Mfano katika Suratul Mujadala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina yudhahiruna minkum, look at hapo, minkum mi, tuna minkum, neno kum imeshona mimi ni sakna, afu ikaja mim ambayo ina haraka ya kasra. Kwa hiyo tunafanyaje? Ile mim ya pili tunaingiza ndani ya mim ya kwanza inaingiza ndani ya mim ya pili, tunaisoma kama hivi minkum mi, minkum mi, wala usiseme minkum mi, no, minkum min nisaihim ma, mara nyingine tena min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum, mpaka mwisho wa aya hiyo. Lakini mahali ushahidi sehemu yetu maana tulikuwa tunakusudia ni katika minkum mi, mimi ya mwanzo na sakna tumeichukua tumeingiza ndani ya pili. Fanya hivi katika Qur'ani, sehemu yote ambayo utakaiona neno ambalo limeshona mimi ni sakna, kisha ikaja mimu ambayo ina haraka, ile mimu ya pili iingize pale, ifanyie tashdid minkum mi, wala usiseme minkum min nisaihim, ni makosa, kwa sababu mimi inapokuwa na shadda tashdidi yake inakuwa kubwa. Sina la ziada, ulikuwa nami Mwalimu Ibrahim Arao kutoka Islamic Lecture. Karibu sana na subscribe hapo chini ufikie vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Tufuate katika mitandao ya kijamii kwa jina la Islamic Lecture bila kuacha nafasi. Tutajifunza mengi sana katika chaneli hii. Allah atujalie zaidi na zaidi. Kwa heri na bye bye.